Karibu tena kwenye Viwanjani, tunakutana hapa kuhakikisha tunakujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tumekujulisha kuhusiana na Simba, kuhusu kocha, wachezaji 12 wale wa kigeni wa Yanga tumewajadili wote, na sasa wakati huu hapa naungana na taasisi ya Mwamnyeto Foundation ambao inakwenda kwenye msimu wake wa pili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha bwana, karibuni sana jamani.
Shukrani sana.
Mko sawa sawa?
Sawa sawa kabisa.
Za tangu jana.
Safi kabisa.
Asukile jana sikukuona rafiki yangu, au ulibanwa na jambo kidogo?
Ya, jambo kidogo lilikuwa limepitia katikati.
Yes, ndio.
Ya.
Yeah. Bani mkaribishe kwanza Carlos Sylvester Carlos mwenye anapenda kuitwa hivyo. Akina Carlos wengi wanachezaga beki ya kushoto.
Mimi wa kulia.
Nashangaa sijui Carlos wewe umekuwaje ukacheza kulia. Tueleze kuhusiana na msimu wa pili huu wa Mwamnyeto Foundation, namna ambavyo umejipanga kuelekea kwenye tamasha la mwaka huu, na kama kuna jambo lolote ambalo Watanzania inabidi wafahamu, watu wa Mbeya wafahamu, lakini pia taasisi mbalimbali ambazo zinataka kuwaunga au kuwashika mkono kwenye jambo hili, basi nafasi ni hii.
Nashukuru. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani za dhati kwa season 1 ambayo ilifanyika Morogoro na Tanga. Kinamna moja au nyingine hatukupata platform kama hii ya kusema shukranini, lakini kikubwa tunawashukuru sana Tanga, tunawashukuru sana Morogoro. They really played a very big part kwenye kulifanikisha tamasha lenyewe, kuanzia uongozi wa mkoa, kuanzia mashabiki, jeshi la polisi na Morogoro kwa ujumla walitusaidia sana, na Tanga kwa ujumla walitusaidia sana. Lakini pili, kama tulivyoahidi kwamba hili ni tamasha ambalo litakuwa linafanyika kila baada ya season. Kwa hiyo mwaka huu tunakwenda kwenye Mwamnyeto Foundation 2024 season 2 ambayo slogan yake ni waoneshe upendo. Ni ile ile tu ya mwaka jana, let's show them love, tumeibadilisha kuwa waoneshe upendo. Na pia kama tulivyoahidi kwamba lengo letu ni kutouch base society nzima ya Tanzania, kwa maana ya across the country. Mikoa iko mingi na lengo letu kama lilivyo kuwa touch ama kuwagusa wale wenye uhitaji, wale ambao tunaita vulnerable group. Wale ambao wana uhitaji, walemavu na mahitaji tofauti tofauti. Lengo letu ni kwenda kuwagusa nchi nzima. Kwa hiyo tumefanya Morogoro, tumefanya Tanga, this time tunakwenda Mbeya. Kwa hiyo Mwamnyeto Foundation season 2 2024 ni Mbeya. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru wana Mbeya kwa kuaccept. Kabla ya kuchagua uwaga tunawaomba wakubali. Mwito wamekubali kupitia mkuu wa mkoa, tunaamini yeye ndio rais wao pale.
Of course.
Yes, kwa hiyo tulimuomba mkuu wa mkoa, tukamwelezea project yetu, azma yetu, ameibariki, ameipitisha na ametukaribisha. Kwa hiyo kwa pamoja tarehe ambayo tumeona ni convenient ni tarehe 15 mwezi huu wa 6, ndiyo siku ambayo tutafanya ili tamasha letu. Sasa kwa sababu tuko watu tofauti tofauti, najua tutagusa nyanda tofauti tofauti, lakini kikubwa tu ni washukuru wana Mbeya. Mgeni wetu rasmi amekubali kuwa Dr. Tulia Ackson, spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiambatana na mwenyeji ambaye ni mkuu wa mkoa. Tamasha as I said tarehe 15, lakini mwaka huu litakuwa tofauti kidogo. Utofauti wake, vile vituo ambavyo tulivitembelea mwaka jana, inawezekana mwaka huu tukaenda kutembelea taasisi tofauti na zile ambazo za mwaka jana, kutimiza tu lile lile lengo kwamba isionekane tunawapendelea sana watoto yatima, labda walemavu wa kusikia, wa kuona. Lengo ni kugusa. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunabadilisha taasisi ama jamii ya kwenda kuitembelea. Lakini tukiwa pale Mbeya, lile tamasha motive yake ya kwenda kuisaidia jamii, tumewaomba wana Mbeya All Stars, wachezaji ambao wanacheza Premier League Ya Tanzania wenye asili au wanaoishi ama wanatokea Mbeya. Kwa hiyo tumeita Mbeya All Stars. Wataungana kwa pamoja, of course washaanza kuorganize kwa upande wao, watacheza dhidi ya timu yetu ya Mwamnyeto Foundation ambayo siwezi kusema wachezaji wa Premier League peke yake kwa sababu Pascal Kabombe kama mwenyekiti wa kamati ya jumla na msemaji utacheza. Kwa hiyo najua timu itakuwa nzuri kwa upande wetu, lakini kitu ambacho nimekisisitiza kwa upande wao, walete timu ya ushindani. Walete timu ya ushindani, sio tunakwenda pale tunamkuta hizo business goalkeeper, tutakuwa tumekuwa discouraged kidogo.
Rayvanny anacheza namba 5.
Rayvanny sio anacheza namba 6, hiyo sisi hatutahitaji. Lakini yote kwa yote, adhma yenyewe ya tamasha kwa ajili ya kumobilize funds kwenda kuwasaidia wenye uhitaji. The only people that can mobilize funds ni mashabiki, wanambeya, wanachama na watu ambao kimsingi wataguswa na tamasha letu la mwaka huu. Kwa hiyo tunawaita kwa wingi kutoka pande zote, wilaya zote. Mimi nimeoa Mbeya, unajua.
Unaita shemeji zako.
Kwa mashemeji zangu, baba zangu, wakwe zangu kutoka Kyela, njoeni kwa wingi ili kinamna moja au nyingine twende tukaisaidie jamii ya huko huko nyumbani kwenu. Naam.
Nitarudi kwako baadaye. Lakini kwanza tumkaribishe Bwana Benjamin Asukile. Bwana Benja, karibu sana bwana.
Bana, nashukuru sana bwana.
Watu wanakujua wewe mtu wa Mbeya, lakini wanakufahamu zaidi wanajua wewe mtoto hapa hapa Dar es Salaam mjini. Ila Mbeya mambo ya kazi kazi kule.
Hapana. Sio kweli. Mjini huku ni sehemu yangu ya kupita, lakini makazi yangu makubwa ni Mbeya.
Unapita tu. Ya, ushaloea tena.
Yaani kila kitu ni Mbeya. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Mbeya Tukuyu. Kwa hiyo sina chembe chembe yoyote ya huku pwani huku.
Da, umetukataa.
Kwa hiyo hapana, nawakataa kabisa.
Asemi kweli.
Hilo nakataa, tunaona ndo maana shemeji yangu kabisa kumbe. Huyu tulikuwa mtaani wote.
Okay.
Huyu tuna siri kubwa sana naye, lakini
Kwa huyu Manzese wa.
Nimeshangaa na nikataa. Bwana Benja, kwa upande wa kwenu nyie Mbeya All Star, vipi organization yenu mpaka sasa, pengine baadhi ya washikaji ambao umeshazungumza nao na mmelipokeaje hili jambo mara baada ya kuletwa kwenu?
Kwanza nipende kuwashukuru hao waandaji wa tamasha hili la Mwamnyeto Foundation kwa kufikiria kulileta mkoani kwetu Mbeya na kuweza kutushirikisha sisi wana Mbeya. Kweli ni jambo la kuwashukuru na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kila mwaka na siku nyingine wafikirie sehemu nyingine tena, kwa sababu kama ilivyoongea sisi wa Tanzania eneo kubwa kuna uhitaji wa aina tofauti.
Amin, amin.
Kwa upande wetu sisi kikweli, labda niwaambie wenyewe tu kwa labda mngeomba mchaguane vizuri sana huku mnapokuja Mbeya, kwa sababu sisi wote niliongea nao na wote tumesha organize, labda wachezaji wawili watatu labda ndio unaweza kusema labda watakuwepo, lakini wote ni ambao tunawaona kwenye ligi kuu, wote ambao wako Singida, KMC, sio hapo Prison, ni wote, kwa sababu tushaongea nao, tushakubaliana kwa tunaomba tuwasapoti wenzetu, kwa sababu na wenyewe wamekuja kuonyesha kitu fulani kwetu.
Okay.
Kwa hiyo kama wanahitaji sapoti, sisi wana michezo twende tuwape sapoti yao ili tamasha liwe zuri, liwe tofauti na huko walikotoka, waje sema Mbeya tunakutana kitu tofauti. Kwa hiyo naomba mfanye mazoezi. Sisi tunajua kule tuko vizuri. Tumerudi mapumziko, sisi watu pumziki kwa muda wote, ila mimi tu ndo nimepumzika, ila kupumzika kwangu lakini sio kusema nimepumzika na kihivyo, yani naenda beach kidogo kimbia kule safi siku moja moja.
Hivyo.
Kwa hiyo sije bwana Carlos, tumecheza wote Manzese. Sasa kama umeacha mpira tafadhali wewe usicheze, wewe kuwa boss hivyo hivyo. Okay, msie ngakuvunja bure afu kaanza kufanya nini mambo mengine, kaanza kushindwa kufanya kazi zako zingine. Sisi tuko serious na hili jambo.
Na masiara kwa tunawakaribisha watu wote ambao hata wako mikoa jirani, ambao wako Iringa, wako Sumbawanga, wako Songwe, waje waone lile tamasha, waone jinsi linavyofanyika, waone na wachezaji wao. Hata wenyewe unajua kuna mtu anaweza kutokea akatoa hata ushauri na yeye kwa labda msimu naomba tusogee Sumbawanga, tunaomba mje huku. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao mashabiki wako maeneo ya jirani waje waone nini kitakachokuwepo katika tamasha ile. Kutunga kwao mkono wao ndio mafanikio ya hili tamasha.
Sawa sawa. Zawadi Mauya, kwa upande wako, kwa pia sehemu ya viongozi wa taasisi, watu wanatamani pia kusikia kutoka kwako, wito utoke kwako wewe, kuwaita wana Mbeya, lakini pia uhakikishie kwamba kikosi chako kitakuwa cha namna gani, ili wajue kweli tunaenda kuangalia ni tamasha, lakini hapo uwanjani, sababu tayari Asukile ameshasema mfanye mazoezi, anatamani kusikia na nyie pia kwa upande wenu namna ambavyo mmejipanga.
Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa watu wa Mbeya kwa namna ambavyo wameitikia wito wao kwetu sisi na kutupokea kwa asilimia kubwa sana. Ni jambo la faraja unapokuwa una jambo lako la kuweza kuhitimisha kitu fulani, then ukalipeleka sehemu alafu mtu akalipokea kwa 100%. Kwa hiyo hilo kwanza tu niwapongeze wana Mbeya wote kwa ujumla, lakini kitu kikubwa zaidi kwa wenzetu ambao tunaenda kucheza nao, of course si jambo rahisi kama wachezaji kuacha shughuli zao then kuja kutusapoti hususan kwenye mchezo wa kucheza uwanjani, si jambo la kujiweka kisawasawa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama mtu amekusapoti maanake lazima uheshimu sana. Lakini kubwa niwaite tu wana Mbeya na wale walioko mikoa ya jirani. Wakati jana nilisema pale, wakati tunajaribu kufikiria namna ya kuweza kupeleka tamasha mkoa gani, kiukweli tulipata wakati mgumu sana, na tulipopata wazo la kwenda Mbeya tuliangalia vigezo vingi ambavyo sisi kama upande wetu kama uongozi tuliona kwamba ni watu ambao kiukweli wanapenda sana michezo. Ukiweka katika kazi zetu ambazo tumetoka, sisi tulikuwa tukienda kama timu Young Africans na tukiona wenzetu timu zingine ambazo zilikuwa zikienda kule, namna ambavyo mapokezi yake na namna ambavyo wanakuja uwanjani, kiukweli ni watu ambao wanapenda sana michezo. Kwa hiyo wakati tunajaribu kuchagua mkoa, of course tuliangalia sana hilo na tukaona kwamba ni watu ambao wanaweza wakatusupport. Kwa hiyo niwakaribishe kwa wingi sana, na sisi tumewapa hiyo heshima, basi na wao watuheshimishe kwenye namna ya kurudisha. Lakini tu nijaribu kumtoa shaka Bwana Asukile. Sisi kama wachezaji na sisi kama ndo tunaongoza jopo la wachezaji wenzetu, kiukweli tuko vizuri na tunaendelea kupangana vizuri ili kwenda kuweka ushindani. Kwanza kuweka ushindani, pia kulinogesha tamasha lenyewe. Unajua ni tamasha, ni burudani, lazima iende ikafanyike burudani iliyokuwa nzuri. Unajua watu wa mpira wakikutana, nadhani unajua watu wa mpira wakikutana wanafanya kitu cha mpira. Kwa hiyo tu sisi tumejiandaa vizuri, nashukuru kwa sababu naye kathibitisha kwamba amejiandaa vizuri, basi naamini watapata burudani iliyokuwa nzuri na yenye baraka kabisa ambao watu wa Mbeya wataenda kuishuhudia pale. Lakini kubwa zaidi, wao wana Mbeya kuja kutusupport sisi kwa namna zote, kuja uwanjani, lakini pia hata kwenye programu yenyewe ambayo inayozungumza kwenda kuwafikia watu wenye uhitaji. Ya, hilo ndio kubwa zaidi.
Carlos, nirudi tena kwako. Kuna mikoa inatamani na wenyewe wawe wenyeji na hawajui utaratibu, anamfikiaje mtu, mawasiliano na nini. Lakini pili, kuna watu wanaona hawa bwana wanafanya kitu cha maana sana, natamani na mimi nitoe mchango wangu kidogo, lakini hawajui namna pia ya kuwafikia Mwamnyeto Foundation. Hayo mambo mawili.
Wenyeji kwa maana ya waandaaji wa
Kwamba Arusha wanataka, Tanga wanataka tena, wanataka Mtwara, lakini hawajui wafanyeje.
tamasha la Mwamnyeto Foundation, kama ulivyoanza kusema kwamba labda mikoa baadhi ulioitaja wanatamani, I would assure you Tanzania nzima ingetamani tufanye kwao, kwa sababu kwanza licha ya adhma yetu ya kwenda kucontribute kwenye ile jamii yenye uhitaji, lakini tamasha lenyewe linaburudisha. Tamasha lenyewe Ni sikukuu tosha, ni sherehe tosha kwa sehemu ambayo tunaenda. Lakini pia uwaga tunafanya contribution sana kwenye masuala ya uchumi kwenye ile sehemu, kwa sababu utaona pale viwanjani wafanyabiashara wadogo watafanya biashara zao, mahoteli yatajaa na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kigezo ambacho huwa sisi tunakitumia ni wenyewe kwanza wanakamati kukubaliana. Hicho ndio kigezo namba moja. Wanakamati tunakaa, tunakubaliana, tunachagua, tunasema leo tunakwenda huku. Kumbuka nchi nzima sisi tutaifikia, ni kwamba tu baadhi ya sehemu zitachelewa.
Naam.
Yes, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Kama tungekuwa na option ya mikoa miwili au mitatu, tungesema jamani, sasa leo tuko Azam TV tunafanya draw, mkoa utaoshinda ndio huo. Lakini for this case touch base itaenda across the country. Every region sisi tutaifikia kinamna moja au nyingine. Watawahi tu Arusha, watachelewa labda Mara. Naam.
Na, okay. Na hiyo ya pili sasa kwa
Lakini ya pili kwenye swala la kutuchangia, hiyo haina mipaka sasa. Hiyo ni nchi nzima. Najua watu wengi wanatafuta ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaenda kusaidia jamii, wanaweza kwenda kujitolea kwenye jamii. Kwa hiyo hii pia nawakaribisha kwamba ni platform nzuri ya kwenda kuonesha kwamba ni jinsi gani mnaenda kutoa sadaka kwenda kuwasaidia wanambeya. Kuna account numbers za kibenki ambazo tutazitoa.
ndio.
Najua baada ya kipindi hiki Azam mtaanza kutusaidia kurusha yale matangazo na account numbers kwa maana ya benki, lakini pia tutatoa namba za simu kwa maana ya M-Pesa, zile lipa namba za M-Pesa, za Tigo Pesa na mitandao mingine.
Sawa sawa. Lipa namba zile.
Kwa hiyo wajiandae, kikubwa ni kuangalia vipindi vya Azam TV ambavyo kimsingi sisi promotion yetu itakuwa inakwenda karibia kila kipindi.
Naam. Sawa.
Kwa hiyo wawe tayari, hizo namba zitakuwa displayed, wataona. Lakini pia nawaomba sana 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 wasiwe na limit ya kuchangia, wachangie as much as they can, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sisi mara nyingi tunapokwenda kutoa hilo tunawaambia wale wenye vituo, jamani, hii michango sio yetu, ni ya Watanzania. Kwa hiyo hii sala tunayowaombea ya shukrani tuwaombee wote ambao wamefanya contribution.
Na wengine.
Kwa hiyo kinamna moja au nyingine, wa Arusha, wa Mwanza, baraka zake naye atazipokea.
Sawa sawa. Una lolote la kumalizia Benja?
Mimi nafikiri ni kuwaomba tu wana Mbeya na mikoa ya jirani kuja kusapoti ili tamasha. Hilo ndo kubwa ambalo naweza nikaliongezea, kwa sababu ni jambo la msingi, ni jambo la kijamii, sio jambo la mtu mmoja. Yeah.
Sawa. Zawadi?
Siendi mbali na Benja. Kikubwa tu kwanza nitoe shukrani kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya,
Ndio.
kalishikilia jambo letu mikononi mwake. Lakini pia tumshukuru na mheshimiwa anaenda kuwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Spika, kwa kutukubalia kuwa sehemu ya jambo letu.
Mheshimiwa Spika.
Lakini nishukuru kwa wana Mbeya, baadhi ya kamati ambayo iko pamoja na sisi ya huku na kule ambao tunajumuika kwa pamoja, wanatupa ushirikiano wa kutosha.
Naam.
Kwa hiyo niseme tu kwamba wana Mbeya wametupokea vizuri, lakini kubwa zaidi kabisa la kwenda kumalizia ni wao kuja kujitokeza kwa wingi siku ya tamasha na sehemu ambazo tutaenda kujumuika nazo kwenda kuwafikia hao walengwa, basi tuwepo nao ili tukatamatishe tamasha letu kwa 100%.
Asante sana kwa kumalizia Carlos.
Shukrani kwanza kwa mimi Mr. Umera ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nina historia naye ndefu kidogo.
Okay.
Amekuwa classmate wangu mara mbili.
Okay.
Amekuwa classmate kwa maana ya advanced level, lakini chuo kikuu pia amekuwa classmate wangu. Rafiki yangu sana. Katika hili nimemwambia ndugu yangu, hebu onesha urafiki wetu kwenye hili.
Naam.
Kwa maana tuwe salama, tu enjoy, lakini tufanikishe kile ambacho tumekidhamiria.
Mwisho kabisa nataka Bwana Benja, naamini kuna watu wanatuona lakini hawaelewi nini tunaongea.
Ndio.
Najua huku kwetu sisi Wabara kuna wengine Kiswahili hawakijui kabisa. Wanaona lakini hawasikii au hawaelewi nini wale wanaongea. Kwa hiyo nataka Bwana Benja kama yeye kweli ni Mnyakyusa aongee Kinyakyusa hapa sasa hivi, awaite
Awaambie kama kweli bana, hebu wakaribishe kwa vile vile ulivyowakaribisha, lakini kwa nyumbani.
Ili tuwe na coverage kubwa kidogo.
Aise, wala hakuna shida kwa sababu ni lugha yangu, ni lugha mama kwangu.
Naam.
Tukuti mwesa mwabapalamani mlipo kukaja huko mkufuma kukera Ntukuyu, Kuchunya, Sumbawanga, mwise mtotule pakene pa tarehe 15 lilipo itamasha inunu fijo ili amukuhoboka amkuwaona abachezaji benu abanunu abavuisa bwila mwisibile nkubabonamo bukukina mu ligi kuu po bikwisa nkuto support nuswe kumyetu nkutubonesya akandu akanunu aka banani aka batendekise babo ko tukubasoma fijo tukwilamba malundi genu, karibuni sana.
Ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga fijo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea.